Diman. Mimi nina maneno mawili au matatu ya kuongezea hapa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, namshukuru mamangu rais wetu, ameipandisha michezo, lakini nahisi kuna watu wachache wanataka kumwangusha, na watu wachache wanataka kumwangusha ni watu wake mwenyewe huko, awaangalie, kwa sababu mpira sio siasa. Mimi ninavyojua toka mtoto najua kama mpira ni furaha na ni michezo ambayo wanasiasa wako pembeni. Lakini sasa hivi nahisi kuna watu wachache ambao wamekuja kwenye hii karne yetu ya mpira kutaka kuleta siasa kwenye mpira. Mimi ninachosema, Yanga mpira atake asitake, mechi itachezwa. Hataki, sisi tutaenda Taifa, yeye na asitie timu, sisi tutakwenda. Na sisi tunajuilisha ubora wetu, na ndio maana timu zilikuwa ngapi? 4 Tanzania, mashindano ya kimataifa. Imebakia tu timu moja, kwa sababu ni timu bora ambayo inajielewa na inajitambua. Na ndio maana tupo sisi na Afrika, tupo kwenye michezo kwa sababu sisi tunajielewa, tunajitambua, sisi ni watu wa michezo. Sasa yeye Yanga atake asitake, sisi tunamtaka hata usiku saa 6 aje. Sisi tunacheza naye pale. Midhali mechi ipo imepangwa na TFF, tutakwenda uwanjani. Na Karia kuwabeba kwako kama mwenyewe ulivyosema ndio kinachokukosti. Umetutamkia kabisa kwamba hawa nimewabeba. Sasa huyo Yanga ni punda, habebeki. Umembeba, matokeo yake sasa ndio hayo. Ndio maana watu wanasema mtoto mlee umleavyo ndo akuavyo. Sasa Yanga umemlea Karia, matokeo yake ndo hayo. Sasa wewe ndo mwenye amri na soka lako wewe na bodi ya ligi. Mimi nimemaliza, ndo hayo tu.
Jina langu naitwa Zuena Yusuf Matimbwa, kadi yangu 045. Kilichonifanya nije, yani nimekerwa mpaka kimenifanya leo nije katika sakata hili, na mimi nije kusema machache niliyokuwa nayo yananiumiza moyo. Hawa Yanga, hasa hawa Yanga wanaitafuta nini Simba? Wakiona Simba tu wanaelekea katika ubingwa, basi wao wanaanza figinyu figinyu zisizoeleweka. Anyang'anywe pointi 3 Simba za nini? Mpira wamecheza, wameingia uwanjani, wamegombea, yani wamefanya nini hawa Simba mpaka wanyang'anywe pointi 3? Kwa hiyo hawa Yanga wameshazoea. Tena siku zao zikifika tu zile siku za Yanga yeye kuwa ndo mwenyeji wa mchezo, basi Simba asiingie, vurugu, apite kwingine, wanapigwa watu, walinzi wanapigwa mpaka wanavunjwa mikono. Kwa sababu gani? Simba na Yanga sio uadui. Simba na Yanga ni udugu. Ugomvi wetu ni wa dakika 90 tu, Simba na Yanga. Ukiisha hapo basi watu wanazikana, wanaelewana, wanaoana. Sasa mambo yote haya ya Simba na Yanga ya uadui umetokea wapi? Mbona zamani kulikuwa hamna hayo? Yaani watoto wa sasa hivi ndio nyinyi mnaanzisha balaa ya Simba na Yanga wawe maadui, wakati Simba na Yanga wao sio maadui hata siku moja. Wanafanya mambo mengi tu Simba na Yanga kama watani. Anaweza kufa mtu wa Yanga, Simba akaenda akatoa ubani wake, akafa wa Simba, Yanga akaenda akatoa ubani wake. Lakini nashangaa sasa hawa Yanga wa sasa hivi na Simba wa sasa hivi wanakuwa maadui wakati wote wa Tanzania, nchi moja na kila kitu. Kujiona mwingine mwananchi, mwingine nini mwenye nchi, sijui yote haya malumbano haya ya ajabu ajabu yanatokea wapi? Kila rais wetu mtu mzuri, anatubeba, anaweka motisha na nini, anataka tuungane watu tuwe pamoja, jambo letu liendelee na sisi nchi yetu iwe juu, lakini hawataki. Figinyu figinyu nyingi katika Simba na Yanga mpaka mtu unashangaa hizi figinyu figinyu zimetokea wapi? Sasa sisi tunawasema hao Yanga hata saa 9 za usiku wakitaka kucheza na Simba sisi hatujakataa. Kwa sababu hata siku hiyo tarehe 8 sisi tulipeleka malalamiko yetu, kwa sababu wao walianza kutupiga Na kutuambia tusiingie uwanjani, tusifanye mazoezi, tukapeleka barua. Na ile barua walivyoiafiki wakatuambia sisi tusubiri. Sasa sisi tunasubiri hata iwe saa 8 ya usiku. Sisi tukiitwa tunacheza mpira. Sisi hatuiogopi Yanga, kwa sababu hata yale magoli 6 yetu tuliowafunga bado hawajaturudishia bwana. Tutawaogopa Yanga kivipi? Kwa hiyo mimi yangu ndo hayo. Yanga wasilete maneno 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 kupitiliza, waje tucheze mpira. Wakiona Simba tu anaelekea kwenye ubingwa tu, basi wataanza maneno maneno madogo madogo, mara wanyang'anywe, mara hivi mara hivi, kwa sababu wameona Simba wanaelekea mwendo mdundo. Waache hizo kula kugawana. Miaka 3 wao washamaliza, na sisi watuachie tukae miaka 3 mpaka 4 mpaka 7. Ndio ilivyo, kama siku za nyuma tulivyokuwa mabingwa miaka 7 mfululizo, na sasa tunataka, kwa sababu tumekaa sisi tumeelekea kibla. Basi ndio yangu hayo, waandishi wa habari.
Kwani waliopangia tarehe 8 ni kina nani? Bodi ya ligi ndio waliwaambia Simba na Yanga mtakutana kwa Mkapa, na hao hao bodi ya ligi ndio wamesema tutapanga utaratibu mwingine. Kwa nini wasiwe na nidhamu? Ikiwa wao ndio wamepanga tarehe na wao ndio wameahirisha tarehe, kwa nini wasiwe na nidhamu? Wao wanapita mikoa hadi mikoa kuhamasishana. Halafu mtambue hawa viongozi wa Yanga wanajua kiburi hiki wanachokitengeneza. Kama nyinyi waandishi mtakaa kimya, hawa wataendelea. Naomba waandishi, mimi ninavyojua mwandishi anapomwendea mtu, mtu anapata homa. Mwandishi unakuwa na tag question, una leading question. Mtu akikaa na wewe akitoa statement yake lazima apate homa, mtaulizwa swali ambalo sitoweza kujibu. Wao wana contents ambazo nyinyi mnatakiwa muende mkazifuate. Wanawezaje eti watu wanaita press conference kwenye klabu alafu leo kiongozi wa Yanga aseme ajui? Hapana. Waandishi, hebu tuwekeni wazi, mmekaa upande gani? Waandishi mnatakiwa mtusaidie ili twende kwenye uchaguzi kwa amani. Kama kweli tunampenda Mama Samia na kutwa tunazungumzia Mama Samia mpendwa wetu, lakini leo hii vinatokea viashiria tunaonyesha kabisa kwamba hatuko sawa. Kitu ambacho mimi kinanipa wasiwasi mkubwa, tena hii muichukue, naomba ifike, sio mfanye editing kuondoa maneno yetu kupeleka maneno ambayo nyinyi mtayapenda. Wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, kwanza wote tunahubiri lugha moja ya amani. Sasa tusihubiri lugha ya amani hali ya kuwa wengine ndani ya mioyo yao washajaa damu. Wao wanasema mpira hatuchezi, alafu huku kuna chama kingine kinasema uchaguzi hakuna. Hebu tuweke vizuri hizi kauli mbili, wasije wakawa wanatumika katika mazingira ambayo sisi tunaamini mpira, kumbe wao wanatumika katika lengo nyingine. Simba Sports Club inahitaji amani, na tuko hivyo, na tuko pamoja na Mama Samia. Tutahakikisha wale wote watovu wa nidhamu, sisi tutawaelekeza sheria, kanuni na taratibu. Ndugu zangu wanahabari, naomba subject yetu tunataka Karia aheshimiwe kwa hiki alichokifanya, lakini angalizo, Karia tunamuomba siko. Simba Sports Club leo hii imekuwa klabu 10 bora. Hatuwezi kwenda kwenye vitu vya ujinga kiwango hicho. Sisi barua yetu moja, wao kila mkoa, wao wanabwata, wao wanapiga kelele. Sasa waandishi, leo mmepata bahati. Sisi Simba hatuna kawaidaga ya kupiga kelele kila time. Wazee wa Simba wamekusanyika hapa na wamewaiteni, msituwekee limit ya kuzungumza, kwa sababu sisi tunakutana na nyinyi mara moja, tena lazima kwetu tunaona kuna kitu hakiko sawa. Ndio maana tunakuja hapa, tumewaiteni ili tuwekane sawa. Naomba kauli zetu ziwe chanzo cha kuwaweka sawa wale wote ambao wanaochukulia mpira ni mchezo wa uhuni. Mpira tunakokwenda ni biashara, mpira ni ajira, na vijana wetu wengi wamo humo. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari muwe wepesi wa kumkimbilia mtu anapotoa maneno ya ovyo na kumuuliza, na ikiwezekana serikali ya Mama Samia iwe makini na hawa watu wanaoleta uhuni wa kutaka kusababisha amani yetu ipotee. Sisi Simba Sports Club hatukubali. Baada ya kusema hayo machache, Naomba niachie kijiti kwa sababu wazungumzaji tuko wengi. Asanteni sana.